Yaliyojiri mahakamani, na kuna mambo machache
Sikiliza matangazo. Kesi namba dhidi ya Mohamed
ni vyema nikayasemea. La kwanza,
namba 193 2023,
kesi hii ilipofunguliwa
dhidi ya Azania kesi ya kwanza mbele ya chama namba
sisi tuliweka mapingamizi mbalimbali ya kuipinga hii kesi, na kati ya mapingamizi tuliyoyaweka
153 Star Investment dhidi ya Azania.
ni pamoja na pingamizi ya kwamba hawa walalamikaji
Ya kwanza mbele ya chama namba
hawakuwa wameonyesha cause of action, kwamba haya mambo wanayolalamikia yalianza lini, msingi wa malalamiko ni yapi. Kwa kimsingi tulionyesha kwamba malalamiko yao hayakuwa na msingi wowote, madai yao hayakuwa na msingi wowote. Sasa mapingamizi yetu hayo yalitupiliwa mbali,
criminal session namba
lakini leo walalamikaji sasa wameleta maombi kuanzia hiyo tarehe 26 mwezi Agosti, na leo mahakama imetaarifiwa kwamba wanaomba nyaraka, wanaomba muktasari ya vikao vya kamati kuu kuanzia mwaka 2019 mpaka 2020 vya sekretarieti ya taifa, sekretarieti ya Zanzibar, vikao vya bodi, matamko ya mali ya kila mwaka ya chama, taarifa za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
ya Mohamed Mohamed, kesi ya kwanza kesi ya ya
Maombi haya walioyaleta yanathibitisha kwamba walalamikaji hawa kwa kweli hawakuwa na madai yoyote ya msingi, na sasa ndio wanatafuta namna ya kutengeneza madai. Sasa sisi tutayapinga haya maombi yao. Sababu za kuyapinga na mambo mengine yanayohusiana na kuyapinga sitayazungumza hapa, na mawakili wetu na sisi walalamikiwa tutayashughulikia. Tutayapinga haya maombi yao ya madai ya hizi nyaraka mbalimbali kwa hoja mbalimbali. Lakini kuleta kwao tu madai haya sasa hivi wakati ambapo kesi ilikuwa imepangwa ianze kusikilizwa ni ushahidi tu wa wazi kwamba hawana malalamiko ya msingi, na kwa kweli wanapoteza muda wa mahakama na wanapoteza muda wa chama, na kesi hii inaendelea kutumika kukikwamisha chama kufanya baadhi ya shughuli zake za msingi. Kwa mimi rai yangu kwenu wana Chadema na wapenda haki, kwanza ni kuwashukuru tena kwa mara nyingine kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi mahakamani. Lakini kwa sababu kesi hii iliambatana na kuomba zuio la shughuli za kisiasa na zuio la kuhusiana na mali za chama, ili lile lengo lao lisitimie, kwa kuwa ile amri ya kwanza ya jaji ya kuzuia shughuli za siasa inamhusu katibu mkuu na bodi ya wadhamini peke yake, haihusu viongozi wengine wa Chadema.